Karibu tena katika sehemu ya pili ya taarifa hizi ambapo tunazidi kuangazia taarifa mbalimbali kutoka maeneo tofauti ya taifa hili la Kenya. Mimi ni Suleiman Yeri. Na tume ya maadili na kupambana na ufisadi imejibu madai ya kampuni ya Amailo Investments Company kupitia wakili wake Jack Bigambo kuhusiana na kesi ya zabuni katika kaunti ya Turkana. Kampuni hiyo ilikuwa imelalama kuwa maafisa wa EACC walikuwa wakihitilafiana na kesi hiyo, ila msemaji wa EACC Eric Ngumbi amekanusha madai hayo akisema ni juhudi za kuficha ukweli baada ya kampuni kupokea mamilioni ya pesa kwa kazi ambayo haikutimiza kwa mujibu wa zabuni katika kaunti ya Turkana.
To clarify that the Commission does not engage in such monkey business. The Commission is guided by the law and evidence whenever it is discharging its duties. What is happening is that EACC has been investigating loss of public funds in the county government of Turkana. This is a case where an employee working in the county government of Turkana, using the company in question, that is Amailo Company, Amailo Investment Company, using their own company through proxies and family members, purported to have delivered goods to the county government and therefore obtained money in payment. So those are allegations that EACC has been investigating, involving a total amount of Kenya shillings 185 million. EACC, as part of that process, has been able to go to court, and we have been able to secure orders freezing 36 million Kenya shillings that we found in one of the bank accounts belonging to the defendant company. EACC has taken note of those allegations contained in that letter, and in terms of its standard operating procedures, we will respond to the defendant company. But most importantly, we encourage them to be patient with the ongoing civil proceedings for recovery. And if there are any issues of concern, the court is there. We encourage them to raise those issues before the court that is handling the matter.
Na madiwani ambao walihudumu humu nchini kuanzia